Wajasiriamali wengi ambao wanamiliki bodaboda hapa Tanzania. Wengine wanafanya biashara nzuri na kuna wengine biashara zao haziko vizuri. Bahati mbaya ni kuwa baadhi ya wajasiriamali wanamiliki pikipiki za bodaboda lakini hawafanyi biashara ya bodaboda. Hali kama hii imesababishwa na mgawanyiko wa majukumu ambapo mjasiriamali unamiliki pikipiki na dereva wa bodaboda anafanya biashara. Dereva wa bodaboda anakusanya nauli, anatumia fedha za nauli kununua petroli na kufanya matengenezo ya pikipiki. Baada ya hapo anakulipa wewe mmiliki wa bodaboda mgao wako wa siku, kwa mfano shilingi 10,000. Na hapo ndio mwisho wa mgao wa fedha za nauli. Hufahamu fedha iliyobaki ni kiasi gani, ingawa mara nyingi huwa ni zaidi ya shilingi 10,000 ambazo amekupa wewe mmiliki wa pikipiki. Usikubali hali hii iendelee, kwani hatimaye kijana ambaye yuko sharp anaweza kufanikiwa kukusanya fedha ya kununua pikipiki yake kwa kutumia mwanya ambao umempa. Video hii inaeleza jinsi ya kutekeleza mambo 6 muhimu ili ufaidike na biashara ya bodaboda. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo 6 ya kutekeleza ili kufanya biashara ya bodaboda na kuongeza faida ya biashara. Ukitaka kuongeza faida ya biashara ya bodaboda, hakikisha kuwa unafanya biashara ya bodaboda badala ya kumwachia dereva kufanya biashara ya bodaboda. Mambo muhimu 6 ya kukuwezesha kufanya biashara ya bodaboda ni kama yafuatayo. Moja ni udhibiti wa umbali ambao pikipiki inasafiri kila siku. 2, kusimamia makusanyo ya fedha za abiria. 3, kusimamia ununuzi wa petroli ya pikipiki. 4, kusimamia service ya pikipiki. 5, kusimamia matengenezo na ukarabati wa pikipiki. Na 6, kupanga muda wa kufanya kazi ya bodaboda. Udhibiti wa umbali ambao pikipiki imesafiri. Jambo la kwanza, kama unataka kusimamia biashara ya bodaboda kikamilifu, hakikisha unaratibu umbali ambao pikipiki zinasafiri kila siku. Kitendo cha kuratibu kilomita za pikipiki kitakupa uwezo wa kufahamu mapato ya biashara na matumizi ya biashara pia. Kusimamia makusanyo ya fedha za abiria. Jambo la pili, kama unataka kusimamia biashara ya bodaboda kikamilifu, ni kusimamia makusanyo ya fedha za abiria kila siku. Unatakiwa kumwekea malengo dereva wa bodaboda ya fedha za nauli kutoka kwa abiria kila siku. Dereva wa bodaboda asipofikia malengo apewe onyo, na kama hali hiyo ikiendelea asimamishwe kazi na hatimaye afukuzwe kazi. Kusimamia ununuzi wa petroli ya pikipiki. Jambo la tatu, kama unataka kusimamia biashara ya bodaboda kikamilifu, ni kusimamia ununuzi wa petroli ya pikipiki kila siku. Utakapofahamu mileage ya pikipiki kila siku, inakuwa rahisi kufanya makisio ya ujazo wa petroli katika pikipiki kila siku. Kusimamia servisi ya pikipiki. Jambo la nne, kama unataka kusimamia biashara ya bodaboda kikamilifu, ni kusimamia servisi za pikipiki. Iwapo unafahamu kilomita ambazo pikipiki inatembea, inakuwa rahisi kufahamu wakati wa kufanya servisi ya pikipiki. Ufanyaji wa servisi ya pikipiki kwa muda sahihi unasaidia pikipiki kuwa na matumizi madogo ya petroli kwa kila kilomita na hivyo kupunguza gharama za kununua petroli.
Kusimamia gharama za matengenezo ya pikipiki. Jambo la tano, kama unataka kusimamia biashara ya bodaboda kikamilifu, ni kusimamia matengenezo ya pikipiki. Iwapo utafanya service ya pikipiki kwa muda sahihi, itasaidia kupunguza kuharibika pikipiki mara kwa mara. Usiruhusu dereva wa bodaboda kufanya matengenezo ya pikipiki bila ya wewe mmiliki wa biashara kuwa na habari. Hali hii huweza kusababisha kuongezeka kwa gharama za matengenezo ya pikipiki kama umeajiri dereva asiyekuwa mwadilifu kwa mambo ya fedha. Kupanga muda wa kufanya kazi ya bodaboda. Jambo la sita, kama unataka kusimamia biashara ya bodaboda kikamilifu, ni kuweka muda maalum wa kufanya biashara ya bodaboda. Usiruhusu dereva bodaboda kufanya biashara masaa mengi kuliko kawaida. Pikipiki zikifanya kazi kwa muda mrefu, kwa muda mfupi, itasaidia pikipiki zisichakae haraka baada ya muda mfupi. Vile vile, usiruhusu dereva bodaboda kufanya biashara muda wa usiku hadi saa 6 ya usiku au zaidi. Huo ndio wakati ambapo uhalifu na udanganyifu mwingi hufanyika. Hali hii huweza kusababisha pikipiki kutumiwa katika matukio ya uhalifu na uvunjaji wa sheria. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutekeleza mambo 6 ili kuongeza faida ya biashara ya bodaboda. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.